Unajua wewe unaangalia kwenye TV na assistant anakuwa uwanjani, mna macho mawili tofauti.
Ndio. Ndio.
Yeye anatakiwa lazimike akae sawa na yule beki wa mwisho ili yoyote atakayezidi pale amuone. Lakini kuna muda anatakiwa aangalie mpira unatoka wapi. Mpira unataka kutoka mguuni, hawezi kumwambia yule subiri niangalie beki alivyo. Macho yake anatakiwa acheze kote, angalia yule anataka kupiga, angalia mstari, angalia anataka kupiga. Na kuna muda movement ni ya kukimbizana. Kwa mfano mpira wa pasi ndefu kuna ugumu wake. Assistant kaja mpaka kwenye mstari huko. Anaangalia move, lakini nyinyi mmeshaupiga mpira umemzidi huko, unakaribia goli.
Ndio.
Hiyo offside lazima itampita. Ila nyie mnaelewa mashabiki, huwa mnawatazama wale wanavyohangaika, huwa hamuelewagi, mnasema tu mwamuzi kiwango cha chini ovyo, lakini hiyo nayokwambia ni muhimu sana.
Ndio.
Kuna siku utakutana na mechi watu hawapoi, ikipigwa pasi imehamishwa, Winga amehama, unachoka wewe assistant, kama wewe ndio uko unacheza, unachoka sana, unaenda narudi, unaenda narudi.
Muda wote mafuriko.
Kwa hiyo nadhani sio sehemu nyepesi ya kulaumu kwa tukio ambalo ni tight. Kwa lile ambalo linaonekana lazima upaze sauti.